Yenyewe tu ina mawasiliano na njia mbili au tatu, moja, mbili, tatu, ambazo ni ziko kwenye hii charging IC. Hii ni charging IC, sawa? Charging IC hii hapa ina njia ambazo zina mawasiliano za kupokea umeme. Kwa hiyo kama umeme unafika hapa, hii inamaanisha umeme unaingia humu ndani, sawa? Sasa tunataka tujiridhishe, kwa sababu ndiyo inayopewa majukumu ya kuratibu masuala yote ya betri kuchaji, si kweli eh? Je, umeme unatoka kwenye hii IC? Sasa natakiwa tuende tu trace hii. Kumbuka imeact kama VBus, sawa? Ambayo tunasema ndo umeme unapofikia charging IC na uchukua umeme kuingiza kwenye charging IC VBus, lakini inavyokuwa inatoa kupitia kwenye point ambayo imeandikwa V battery. Sasa V battery circuit zingine unaweza ukakuta haijaandikwa V battery, lakini V battery inakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na battery connector ambayo ina njia ya positive ambayo ndio hii hapa tunaikliki hii kwenye hii ambayo tunapima umeme haufiki, hii hapa ndio tumeikiliki hapa pap, tunaona ina mawasiliano na hii capacitor, mawasiliano na capacitor nyingine, na ina mawasiliano ya Zener diode hapa. Alafu haishii hapo, ina mawasiliano pia moja kwa moja na hii charging IC, pia ina mawasiliano na capacitor hizi mbili. Sasa tunaenda kuangalia kwenye hizi capacitor mbili, unaona jinsi gani schematic imetusaidia. Kwa njia ya macho ya kawaida tusingejua kwamba hizi capacitor mbili zinachukua umeme kutoka kwenye hii capacitor, kwenye hii charging IC. Kwa hiyo tunaenda kuzipima, je, kuna umeme unafika hapa? Naenda kuweka vipimo vyetu, hiyo capacitor hii hapa. Tunapima. Inasoma ngapi? 0. Hii inamaanisha hii charging IC hamna umeme inayozalisha. Either ina faults, ina short circuit, au ina open circuit, au ina leakage. That's why umeme tuliotarajia utoke kwenye hii charging IC hautoki. Unaingia lakini hautoki. Tuko pamoja? Yeah. Sasa tuassume, let's say umeme hapa ungetoka kwenye hii capacitor kubwa hii C7016, umeme unafika, tuassume, sawa? Alafu hii capacitor ndogo C7024 umeme haufiki. Sawa? Tungepima kwenye hii capacitor kubwa tungepata umeme labda 3.7 au 4.2, si ndio hivyo? Alafu kama hapa ungefika, lakini tukipima hapo umeme haufiki, tungejiuliza ni kitu gani kiko hapa katikati ambacho kinazuia umeme unaotoka hapo usifike hapa. Kwa hiyo tungekuja tukapima aka ka capacitor, tukagundua kenyewe umeme haupo moja kwa moja, na maana haka ndo kalikuwa kanatuletea shida. Tungekatoa tukafanya replacement, simu ingeendelea kuchaji na kuwaka. Sawa? Au ukakuta vyote hivi umeme unafika vizuri. Sasa kama huku kote tungebaini kuko sawa, ina maana tungekuja kudili na hizi component hapa, mojawapo ingekuwa inatuletea shida ambayo inasababisha umeme usifike hapa, betri isiwake wala simu isichaji. Lakini tumebaini kwamba umeme unaingia kwenye capacitor, kwenye hii charging IC, lakini hautoki. Hapo umegundua charging IC ina fault. Kilichokusaidia ni schematic pamoja na nini na mita, kwa kutumia vipimo joto. Angalia tulikotoka, tumetrace kuanzia huku chini, sawa. Sasa ingekuwa sio rahisi wewe unatoka tu unaanza kupima vitu bila kuangalia flow ya vile vitu. Sasa hii ikusaidie upate hiyo flow, lazima uwe na schematic layout au schematic diagram. Elewana mafundi, elewana vizuri kabisa. Umeona umuhimu wa schematic kwenye ufundi na umuhimu wa laptop eh? Ya, maana bila laptop hii schematic haitarani vizuri. Sawa. Mwingine aliniuliza swali kwenye ile group lililopita kwamba kama itaonekana umeme unafika hapa vizuri na inachaji lakini simu haiwaki. Simu haiwaki. Nikamwambia simu tunawashia wapi? Tunawashia kwenye power button, si ndio hivyo? Kwenye hii power button jana tulijuzi, sijui jana juzi tulijifunza vipimo ambavyo vinatoka visome kwenye hii tip, kwenye vipimo joto ni 1.7 mpaka 2.8 volts. Sawa eh? Nikasema njoo ipime. Hizi hapa ndo nani ambazo zinafanya kazi ya kuwasha simu. Tukaja tukapima. Tukipima hapo inasoma 1.7, ina maana umeme unafika hapa. Ilitakiwa iwake. Sasa kama iwaki, tujaribu kuangalia shida ni kitu gani. Tukajaribu na yenyewe kutrace kuanzia kwenye hii power switch, ambapo hii power switch ni hii hapa. Sawa? Hii ni ground, hii ndio yenye umeme, tunaiclick. Baada ya kuiclick tukagundua ina mawasiliano Na zena diode moja hapa na resistor moja hapa. Hii resistor ina side mbili, si ndio hivyo? Kuna hii na hii huku. Kaangalia, ngoja tuangalie side ya pili inatupeleka wapi, tukaikiliki. Ukiangalia huku kote ukikagua, hamna sehemu ambako imetokea alama nyekundu. Kwa hiyo tunaenda kwenye upande wa pili. Mwisho wa siku tunajikuta ile resistor imeonekana ina mawasiliano ya moja kwa moja kwenye charging AC. Na maana hii inafanya kazi mbili, charging AC pamoja na switch AC. Unaona kaka njia kekundu haka eh? Kama ina shida na maana hii inaweza ikapelekea simu isifanyeje? Isiwake. Hapo umetrace kwa kutumia schematic diagram na msaada wa nini? Wa mita. Kwa hiyo tunajiridhisha kwamba tukipata kama ni njia zilikuwa hazijashikana vizuri kwenye hii circuit, tukiing'oa hii AC, sawa? Hii charging AC tukaifanyia reball kama tutakavyokuja kufundishana hapo mbele namna ya kufanya reball kwenye AC, sawa? Tukairudisha hii simu itachaji na itawaka. Tunaelewana mafundi? Ehe. Kama njia ziko sawa lakini haifanyi kitu chochote, that's mean hii imeshapata faults. What next? Ni kutafuta nyingine ambayo ni nzima, unatoa hii, unafanya replacement. Hii simu inachaji na inawaka. Mungu awabariki. Haya.